Irene Uwoya, leo umekuja hapa kwa ajili ya kumsupport Perfect Crispin ambaye leo anafungua car wash yake. Nataka kufahamu unapata mwamko gani unapoona vijana kama hivi, mtu kama Perfect anathubutu kufungua car wash ya kwake. Nini kinakujia kwenye akili yako?
Mi nafurahi kuna vijana wanajituma, wanafanya vitu kama hivi, kwa sababu hivi ndo vitu vya maendeleo na ndo vitu ambavyo vijana wanatakiwa wafanye kuliko kukaa tu, kukaa bila kitu chochote cha kukuingizia kipato.
Alright.
Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Okay, tumekuwa tukikuona ukishiriki kwenye movie na mambo mengine tofauti. Una mpango wowote wa kutumia brand, yani jina lako ku brand kitu chochote, whether ni mavazi au ni chochote kile?
Oh ya, mi nimejikita sana kwenye mambo ya burudani na pabu, na soon nakaribia kufungua club yangu.
Okay.
Kwa hiyo nimejikita huko sana.
Alright.
Tumekuona pia baada ya kifo cha Agnes umechora tattoo pia kwenye mkono wako. Tunataka kujua ilikuwa vipi ukachora tattoo na kwa nini?
Oh ya, nimechora kwa sababu ndo nadhani ndo nimesikia hivyo. Kwa sababu yani sometimes kitu kikikufika, aidha kizuri au kibaya, jinsi ya kufikisha ujumbe kwamba kimekugusaje, kila mtu ana namna yake ya kufikisha. Kwa hiyo mimi nimeona nichore tattoo kwa sababu sasa yani hata angekuwa ni yeye angefanya the same thing.
Okay. Kuizungumzia kifo cha Agnes kwanza, kuna kitu nimekumbuka hapa. Nataka kufahamu kuna kitu gani kingine ambacho sisi hatukifahamu nje na movie mliofanya ambacho kinakuhusu wewe, kinamhusu wewe na Agnes?
Ambavyo vifahamu, of course vingi sana, kwa sababu vitu ambavyo nilikuwa nafanya mimi na yeye ilikuwa ni mimi na yeye.
Yeah.
Kwa hiyo vingi hamvifahamu.
So vizuri kuviweka public.
Of course sio vizuri kwa sababu vinanihusu mimi na yeye.
Okay, ulionekana ukiwa mtu mwenye majonzi sana kipindi ambacho ni cha msiba, I mean. Na ni miongoni mwa mastaa ambao naweza kusema basi walikuwa so emotional sana na ile tukio na waliguswa zaidi. Nataka kufahamu mchango wa mume wako Dogo Janja katika kuhakikisha basi unakuwa sawa wakati wote ulipokuwa na majonzi.
No, hata yeye alikuwa yuko sawa kwa sababu pia Agi alikuwa ni mtu wake wa karibu sana. Na nadhani Agi ndo mtu ambaye alifanya tukakutana. Kwa hiyo hivyo.
Experience ya maisha yako ya ndoa tangia umeoana ikoje?
Poa.
Uko fresh? Yeah.
Ilikuwaje?
Sasa ilikuwaje vipi? Ilikuwa hivyo hivyo, yani ndo yeye ndo alifanya tukakutana.
Basi
Basi.
hata ukumbushie siku hiyo ilikuwaje na vitu
Ah no, Agi alikuwa anani, yani kwa sababu Agi alikuwa ni rafiki yangu sana na ni yani alikuwa zaidi ya ndugu. Yeye ndo alikuwa ananiambia sana kuhusu yeye huyo.
Irene,
Ba, niache.
Irene,
Hivyo yani Agi ndo alifanya tukaonana.
Irene.
kwamba huyu anaitwa Dogo Janja msanii.
Hivyo hivyo.
Ah,
Nini sasa?
yani kuna vitu tuelezee, yani unaweza ukaviweka wazi.
Sikia hapa tumekuja kuzindua na nini Karosh. Nadhani tuzungumzie kuhusu hilo. Nitapendeza zaidi.
Okay.
Okay, Irene, unasema una movie na Agnes uliofanya na unapanga kuitoa. Nataka kufahamu mapato ya movie, una mpango wowote bali labda kwa share ya Agnes kuipelekea familia yake?
Kuhusu ile movie ambayo tulifanya na Agi, mimi na yeye tulikuwa tuna makubaliano yetu wenyewe. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia kuna vingi ambavyo mvijui vinahusu mimi na yeye. So iko hivyo. Siwezi kuviweka, sasa siwezi kusema nitafanya nini.
Na vipi? Okay, na vipi kuhusu mtoto ambaye umemwacha, una ukaribu naye?
No, mtoto sikuwahi kuwa na ukaribu naye sana kwa sababu mtoto alikuwa anakaa naye, alikuwa anakaa na baba yake.
Oh yeah.
Lakini still ni kama mwanangu. Kwa hiyo nitajitahidi ambavyo naweza kwa uwezo wangu kufanya chochote ambacho kinastahili kufanya.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.